Swali ambalo lilikuwa kwenye gazeti la Mwananchi ni uzembe ama ni hujuma? Kuna mtaalamu anaitwa Dr. Paul Luisulie ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeye anasemaje? Siasa inapaswa isiwepo kwenye mambo yanayohitaji utaalamu. Anasema kama kuna mkono wa wanasiasa kwenye mradi huu, wanapaswa kweli wauondoe. Lakini pia tuangalie vikwazo vilivyopo kwenye mradi huu ili kuwapo uwajibikaji. Kama ni vikwazo vya kimkataba au kimfumo, viondolewe ili tuwe na uwajibikaji. Alisema ni jambo la ajabu kushindwa kusimamia mradi wenye wateja, akisisitiza kwamba njia rahisi ya kufanya mradi huo uwe endelevu ni watu kuwajibika. Mhadhiri.
Wateja wapo wengi tu wa kumwaga. Shida ni nini?
Yaani mradi ni tofauti na wewe ambaye unauza duka lako la vijora, ambapo unaweza ukafungua duka lako asubuhi mpaka saa 1 usiku, akaja mteja mmoja au asije kabisa. Ina maana wateja hamna.
Na hapo umeshajiposti sana Instagram. Mpaka mwishoni
Sana tana hadi ile sponsored
Umetumia nguvu nyingi mno.
alafu mwishoni sasa jamani, wateja mnioneeni huruma, njooni tu.
umeweka. Unaandika hivyo. Lakini huu mradi wa mwendokasi ni kwamba yaani wateja wanakufuata wewe.
Sahihi.
Wanatoka mbali.
Wanaweza kufuata wewe tena popote ulipo wanakuja.
Wanatiririka kutoka kwenye huu mradi, sio barabarani. Watu wanatoka majumbani.
Wanakufuata barabarani.
Imagine. Tatizo ni nini?